Ya wokovu sio safari rahisi kama ambavyo wengi tunafikiria kwamba utalala, utaamka, utakuja kanisani, maisha yataendelea. Safari ya wokovu ni safari ambayo imejawa na vikwazo vya kila namna. Safari ya wokovu unaweza ukapiga hatua 10 ukarudi nyuma hatua 20, lakini bado haupaswi kuendelea mbele safari. Amen. Safari ya wokovu unaweza ukafanya mema 100, lakini ukafanya baya moja likafuta yote mema, lakini bado huwa haupaswi mwisho wa safari yako ya wokovu. Amen. Maisha ya wokovu unaweza ukatendea watu mema mengi sana, lakini bado wakakuumiza, lakini bado haupaswi kuishia kutenda mema hapo, bado unatakiwa uendelee kuyafanya mema. Safari ya wokovu ni safari inahitaji maandalizi ya kila siku, wala sio safari ya kuzoea kwamba jana niliweza kushinda dhambi na hata leo nitashinda. Safari ya wokovu ni safari ambayo unatakiwa makini wakati wote, ukijua una wingu usiku na mchana, shetani yupo na kuwinda. Ukosee jambo moja tu, aharibu hatima maisha yako. Ili tufike pamoja, ni lazima tutiane moyo sisi kwa sisi. Ili tufike safari salama, ni lazima tushikane sisi kwa sisi. Amen. Ukigeuka tochi ya kuangaza maovu yangu na mimi nikigeuka tochi ya kuangaza maovu yako, itafika mahali tutakuwa tunawindana namna hii, na kuwinda unaniwinda, na kuwinda unaniwinda. Mwisho wa siku neema inakuja, wewe tunaenda mbinguni, sisi tunaendelea kuwindana tu, kumbe watu tumeshaachwa kwenye safari ya wokovu. Na kwenye safari ya wokovu hakuna bingwa kwenye dhambi, hata kama uwe na utamu kiasi gani, lakini kwenye swala la dhambi wote tunakuwa chini ya neema. Hakuna ambaye anasema mimi na uwezo wa kushinda dhambi hata bila neema, hayupo. Kwa hiyo neema ya Mungu na mipaka yake ni kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yetu sisi. Mipaka hii ambayo Mungu ametuwekea ya kuishi bila kufanya dhambi za makusudi ni kwa ajili ya kufanya wewe kila leo uwe mtu mpya, kila leo uwe mtu mpya, kila leo uwe mtu mpya, lakini haikupi haki ya kuendelea kufanya tu dhambi. Nisikie Mungu ananiambia, nimwambie mama hapa, kuna neema naiona, kuna nguvu na hivi ninavyoongea naona miali kama miali ya moto ya nguvu inashuka kwa ajili yake, kwa ajili ya kumsaidia kupita sehemu fulani ambayo hakuna anaweza kujua, yeye ndiye anajua. Na hiyo